Hii ni Mtoro TV.
Ndugu Waislamu, vipenzi vya Mwenyezi Mungu na abiria wa Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam, ninaanza na hadithi ya Amr ibn Habibi radhiyallahu anhu. Huyu ni Abu Mihjani Thaqafi. Nimepata kueleza visa vyake vingi tu kabla ya Uislamu na baada ya Uislamu. Alikuwa ni mtu mlevi, lakini Allah akamsaidia katika vita ya Qadisiyah, ilikuwa inaongozwa na Muadh ibn Jabali, ikawa ndio sababu ya mtu huyu kuacha pombe. Anasema qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, amesema kiumbe tahara Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallama, khaba abdun wa khasira, ameangamia, amepotea, amenyimwa kheri mja ambaye anayetajwa hapa chini. Ni yupi huyo ambaye ametabiriwa na mtume wa umma ya kwamba ameangamia, amepata hasara? Ni yule ambaye lam yaj'alillahu ta'ala fi qalbihi, Mwenyezi Mungu amemnyima ndani ya moyo wake huruma kwa watu wengine. Waislamu, kuhurumiana ni jambo la muhimu sana. Tunaingia katika mwezi mtukufu Ramadhani. Mashehe na maimamu wanajiandaa kwa sababu ya kukupikeni kiimani, kwa sababu ya kunyoosha nyoyo zenu. Lakini umepata kujiuliza ya kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani ni university kuu kuliko zote? Naam. Kile unachokifanya ndani ya mwezi wa mtukufu wa Ramadhani unatakiwa uendelee nacho, na ni tathmini kwako inayokupa mwelekeo wa wapi unakokwenda na mapungufu yapi ulionayo. Anasema Mtume wa umma, irhamu man fil ardi, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis samai, wahurumieni viumbe vilivyomo ardhini. Allah aliye mbinguni naye pia atalipa mapigo kwa kuhurumieni. Waislamu, baba mmoja alilea watoto sita. Watoto sita. Ilikuwaje? Binti yake, mume wa binti yake, mkwe kwake, walikuja nyumbani, wana watoto sita, wakawaacha pale kwa babu. Na babu mke amefariki. Majirani walikuwa wanamsaidia akiwa peke yake. Sasa nyuma yake kuna watoto sita, wakapunguza msaada. Watoto sita. Akatoka yule babu analia baada ya watoto kumlilia njaa, amewapa maziwa ya mbuzi, hawajashiba. Wamezoea utajiri wa kula mayai asubuhi, mkate, sambusa, na kadha wa kadha, hawavipati. Yule mzee akatoka akenda kwa tajiri mmoja, alikuwa na duka, na ndani ya duka lile walikuwa wanaoka mikate. Akamwambia, ndugu yangu, umenieleza, nimekuelewa, Nimekuhurumia kwa sababu kila anapoingia mteja dukani unaficha sauti yako, unazungumza kwa unyonge. Kwa nini ufanye tadhlil mbele yangu mimi binadamu badala ya kufanya tadhlil kwa Allah? Nami ninasema kuanzia leo utakuwa unapata chapati 7 au mikate ya kuokwa 7 na jibini na asali, na nitakuwa ninakupa dirham 50 kwa kila siku. Waislamu, yule baba alipopewa kile chakula na akapewa zile dirham, alitoka na furaha. Anafika mlangoni, watoto wanakuja, babu, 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 chakula hicho kuleni wanangu, kuleni wanangu. Mzee umri miaka 80, maskini anahangaika kutafutia chakula hawa watoto. Hali imekwenda. Baada ya miezi miwili, kama kawaida yake, nisubirini watoto, nakuja. Ameondoka, amekwenda, amekuta lile duka limewaka moto, nyumba yote imeanguka chini. Akauliza, mwenye duka alikuwa wapi? Alikuwa ndani, anataka kutokea mlango wa nyuma, paa likaanguka. Anarudi anakimbilia mlango wa mbele, paa likaanguka. Amefia humo na wafanyakazi wake wote. Nikuulizeni Waislamu, inapotokea mtu anakuahidi milioni 5 uanze mtaji, milioni 5 uanze mtaji, ya Allah, ya Allah, ya Allah, na anakwambia kesho njoo saa 2 nikupe mtaji na nikulipie kodi nje ya mtaji na nijaze store nyumbani kwako utakayoitumia Shaabani na Ramadhani. Asubuhi unakwenda kuchukua milioni 5, unakuta maturubai, unauliza, unaambiwa yule aliyekuahidi kukupa pesa hizo nyingi uanze mtaji, njaa nyumbani, watoto wanalia, mke analia, paka wanalia na panya wanakimbizana uvunguni kwa njaa. Ni yeye huyo uliyemfuata atakuwa amekufa, au ni wewe uliye hai utakuwa umekufa? Waislamu, yule baba akatoka baridi kali, akafika sehemu akakaa, anatetemeshwa na baridi. Akaja taxi driver mmoja akasimama, baba, nikusaidie nini? Mwanangu, mwanangu nenda, teksi zenu hizo ghali mwanangu, siwezi mimi, nyumbani kwangu ni pale mlimani, lakini nina jambo limenifanya niishiwe na nguvu. Akasema hapana baba, ingia kwenye gari twende. Wala yule baba hakumwambia kitu, kwa sababu anayajua aliyokwisha mwambia Allah, anajua aliyokwisha mwambia Allah. La tudhallilu ala nnas, usijidhalilishe kwa watu, bali muombe Allah, mlilie Allah, sema na Allah, Allah atakufungulia milango. Amemfikisha pale mlangoni, anaona watoto wanatoka, babu, babu, chakula, tuna njaa. Babu anakuja na kimfuko, hamna kitu. Yule taxi driver akatazama, akaona hapa kuna jambo, akamwambia baba, nakuja, nipe dakika 2 na kwenda supermarket. Akaleta mikate, akaleta jibini, akaleta asali, akaleta nyama, akaleta kuku wa kuokwa, akaleta mchele, akaleta maharagwe, akamletea yule mtu, yule mzee anaelea mayatima. Allah, yule mzee alivipokea kwa furaha, akawaambia wale watoto, nilikufundisheni nini? Wote kwa pamoja wakasema, Allahumma, Mola wetu, mpe aliyetuletea chakula mbadala. Ametoka anafika njia panda, mtu mmoja anamsimamisha, anamwambia kuna watalii wanakuhitaji toka Marekani.
Anakwenda anawachukua wale watalii, anazunguka nao fasi ambayo angelipewa dola 100 tu, kapewa 400. Akasema haiwezekani, hii ni dua ya yule mzee na wale watoto. Akanunua tena chakula. Babu, wajua kupika? Ndiyo najua kupika. Akamletea store ya mwezi mzima. Akaondoka akarudi. Watalii wakamwambia wale wa Marekani, sisi tutaondoka kesho, lakini hiki kiteksi ni cha nani? Akasema ni mtu namfanyia kazi. Kwa nini huwezi ukafungua kampuni yako ya teksi ukaita Taxi Limousine? Akasema mtaji sina, twende sehemu ya kununua magari. Wakaenda sehemu ya kununua wanapouzia magari, wakaenda sehemu wanapouza magari, wakauliza yule tajiri wao naye Marekani, akaandika cheki ya gari 10. Hizi gari ni zako, mkabidhi gari zako, umeziweka nembo ya limousine, umebadili, umekwenda TRA, umekwenda kadha kadha. Utajiri wa yule baba ukaanzia hapo. Kuanzia siku hiyo yule baba akasema teksi 2 ni nafaka ya yule mzee, ni mali halali ya yule mzee. Teksi 2 zinapeleka pesa kwa yule mzee. Baada ya mwaka mmoja yule mzee akaanza kutoa zaka na yeye kusaidia ambao hawana uwezo. Leo hii Waislamu tunahurumiana, Waislamu tunapendana. Nenda kwa ndugu yako Muislamu, mlilie shida, badala ya kukuliwaza anakutukana.
Hii ni Mtoro TV.